Hivi karibuni shirika la fedha ulimwenguni kupitia mkurugenzi wake Kristalina Georgieva ilisema kwamba hali ya uchumi kwa mwaka 2023 itakuwa mbaya zaidi kuliko mwaka 2022, mwaka ambao pia kulikuwa na mtikisiko wa kiuchumi kutokana na sababu mbalimbali kama vile vita ya Urusi na Ukraine, janga la Uviko 19 na mambo mengine. Haya bado yanasalia kuwa ni majanga ambayo yanaendelea kusababisha hali ya uchumi kutotengamaa, na mara hii mwaka 2023 bado hali ya uchumi haijaa vizuri, na hii pia ni kutokana na mtikisiko wa kiuchumi kwenye mataifa makubwa ambayo ni vinara wa uchumi duniani kama vile China pamoja na Marekani. Hali itakuwaje katika maeneo ambayo inategemewa ama yanategemea mataifa haya kwa ajili ya uchumi wake? Tukizungumza kwa mfano Tanzania, katika soko la Kariakoo, kitovu cha biashara Dar es Salaam na ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati, asilimia takriban 90 inakadiriwa kwamba ni bidhaa ambazo zinatoka katika mataifa haya, hasa China na vitu kama hivyo. Na sasa tunajiandaa vipi baada ya taarifa hiyo ambayo imetoka? Tunaendana vipi na hiyo hali na namna ambavyo pia tunaweza tukatengeneza uchumi katika hali hii ambayo ni ngumu? Ndio jambo ambalo tunazungumza hapa, na tunaye Walter Nguma ambaye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Walter.
Asante sana Goodluck.
Tunaye pia Shams Ramadhan maarufu kama Duka Huru. Karibu sana kaka. Huyu ni mshauri wa masuala ya uchumi pia. Karibu sana, tunafurahi kukuona hapa, maanake mara kadhaa tumekuwa tukikuona kwenye mitandao ya kijamii ukielekeza kuhusiana na masuala ya kutengeneza fedha, kufanikiwa kwenye biashara na vitu kama hivyo.
Nashukuru sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Kimsingi mtafanya mjadala wetu uwe mzuri zaidi kwa sababu mtatusaidia kuweza kuona sasa katika hali hii ngumu tunatokaje. Lakini kwa kuanzia, Walter, hebu tupe kidogo uchambuzi wa ile ripoti. Baada ya ile ripoti kutolewa, unaona nini kwa ujumla wake? Tathmini yako ni ipi hasa?
Tathmini yangu Goodluck kwenye baada ya hii ripoti kutoka ni kwamba ni kila nchi especially kwa hapa kwetu Tanzania kuweza kuona namna gani ambavyo tunajipanga ili kuweza kuona kwamba haya ambayo tumepewa taarifa yake tunaweza kupambana nayo vipi au angalau kupunguza yale makali yake.
Ndio.
Kwa sababu unajua wakati mwingine ukiangalia ile ripoti inazungumzia mambo mengi, kwa sababu tokea mwaka jana tulipokuwa tunaelekea mwishoni zilikuwa na ripoti ambazo zinasema kwamba hata viwango vya umaskini vitaongezeka. Nilisema mahala fulani viwango vya umaskini vitaongezeka, watu wakasema shindwa kwa jina la Yesu. Nikasema sawa, lakini ni kweli kwamba viwango vya umaskini vitaongezeka kutokana na kwamba hali ya kiuchumi bado haijawa vizuri, bado ni ya kusuasua sana. Na hii ni kutokana na kwamba kile kipato cha mtu mmoja mmoja na chenyewe kinaonekana kushuka kwa kiwango kikubwa sana ukilinganisha na miaka mingine.
Ndio.
Na ndio maana inafika hatua kwamba hata kule Benki ya Dunia, World Bank, wanasema kwamba tumefikia hatua kwamba tumesahau ule uchumi wa 101, Economics 101, uchumi ya kwamba ule uchumi ambao unatizama sera, unatizama mabadiliko ya kwenye masuala ya kifedha na nini, kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yameikumba dunia.
Kwa maana ya
Kwa hiyo dunia ikawa imeachana na mambo ya kutengeneza sera na nini. Kwa hiyo kila mmoja akawa anatafuta namna ya kuweza kuona kwamba namna gani anakabiliana na hali ya kiuchumi jinsi ilivyo. Ukiangalia kwenye masuala ya maradhi haya ya COVID-19, yamekuja masuala ya vita, kumekuja haya masuala mabadiliko ya hali ya hewa. Yote haya ukiyachambua moja baada ya jingine, unaona kila moja kwa namna fulani limeweza kupelekea uharibifu mkubwa kwenye uchumi wa dunia. Unajua na unapozungumzia uchumi wa dunia maana yake unazungumzia mataifa yote kwa ujumla wake.
Ndio. Yeah.
Sasa watu wengine wanakuambia sisi Tanzania mbona hili hatujaliona? Yani ni kwamba tumechukua mataifa yote unayaweka sehemu moja kwa ujumla na ndio unayazungumzia. Sasa unaposema uchumi wa mwaka 2023 mwaka huu ambao tumeuanza, kwamba hali yake ya kiuchumi haitakuwa salama au tuseme kwamba uchumi unaweza ukaporomoka kwa kiasi fulani, ni kutokana na kwamba kuna impact ambazo zimeendelea kuonekana kutokana na masuala ambayo yalikuwa yakiendelea na bado yanaendelea mpaka hivi sasa.
Ndio.
Unazungumzia masuala ya COVID ambayo hivi sasa umeanza kuona tena ripoti nyingine mpya za COVID. Unazungumzia masuala haya ya vita ya Ukraine. Walipisha tu juzi juzi ni jana kwa ajili ya kula sikukuu ya Christmas wa Orthodox hawa. Lakini bado vita inaendelea. Unazungumzia mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko ya hali ya hewa ambayo Kwa kiasi kikubwa yamepelekea hata masuala ya uwekezaji kupungua kasi kubwa katika maeneo mengi duniani. Ukienda mataifa mengine kwa kama Vietnam na mataifa mengine, hali ya uwekezaji imeshuka kwa kasi kubwa, na kisa kikubwa sana unakuja kugundua kwamba ni mabadiliko yaliyopo katika mabadiliko ya hali ya hewa, mabadiliko haya ya hali ya hewa, climate change. Sasa wawekezaji wengi wanategemea kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwekeza, lakini hawakwendi pia kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Ukiangalia ni kwamba kuna mataifa mengine hivi sasa yana shida ya chakula. Sasa ukiangalia ni kwamba kipato anachokipata mtu mmoja mmoja inakibidi akitumie sana kwa ajili ya kwenda kutafuta chakula. Kwa hiyo hafikirii sana kutumia kile kidogo anachokipata kwa ajili ya kuwekeza. Anafikiria zaidi kile kidogo anachokipata kwa ajili ya kwenda kujitafutia chakula. Kwa hiyo unakuta kwamba gharama za maisha zimeongezeka, lakini kipato kile cha mtu mmoja mmoja hakijaongezeka. Kwa hiyo uwezo wa huyu mtu kukua kiuchumi na wenyewe unakuwa ni mdogo zaidi. Lakini tukija kuangalia ni kwamba huyu mwekezaji alitegemea labda kwenda kuwekeza Tanzania au kuwekeza nchi fulani kwa ajili kujenga kiwanda labda cha matunda au kutengeneza kiwanda fulani kwa ajili ya shughuli mbalimbali, lakini mabadiliko ya hali ya hewa yakaharibu kwamba pengine mazao hakuna au yamepungua kasi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo yule mwekezaji aliyetegemea kwenda kuwekeza labda nchi fulani kwa ajili ya kutengeneza kiwanda cha unga au kiwanda cha tuseme cha maziwa na kadhalika, unakuta kwamba haendi kufanya hivyo kwa sababu kuna mabadiliko makubwa ambayo hayamfanyi yeye au hayamsukumi yeye kuweza kwenda kufanya ule uwekezaji. Na ndio maana tunasema kwamba kwa mwaka huu wa 2023 kunaweza kukawa na zile fiscal crisis. Tunasema ni kama migogoro ya kifedha kwa sababu ya kwamba angalau kwamba yani upatikanaji wa mapato unaweza ukawa kidogo, lakini pia inawezekana kwamba kidogo ambacho mnakipata bado kikawa katika matumizi makubwa na yasitosheleze.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa, yeah.
Katika hali kama hii zipo biashara nyingi pia pengine ambazo zinakuwa na hofu wakati taarifa hiyo ama ripoti hiyo ya IMF inasema hali itakuwa ngumu kwa mwaka huu 2023.
Ndio.
Je, inawezekana kuondokana na hali kama hiyo tukimzungumzia mtu mmoja mmoja?
Kuondokana kwa hali kama hiyo, kwanza nataka nijazie hoja hapa.
Naam.
Kila muda kutakuwa kuna hii economic crisis itatokea, kushuka, kupanda ipo, ila kila mtu labidi ajifunze kitu kimoja. Uchumi wa mmoja mmoja kwenye kipindi kama hii sio rahisi kufanikiwa. Lazima kujifunza kufanya vitu kwa makundi. Ndio maana makampuni yanaruhusu mtu binafsi kununua sehemu ya shirika au sehemu ya kampuni ambayo inaitwa shares. Serikali inaruhusu kununua sehemu ya serikali ambayo inaitwa bonds. Sasa hizi ni kwa nini wanaruhusu? Kwa sababu wanajua kwa pamoja tukikusanya kile kidogo kidogo kitaweza kikatuvusha katika hali fulani. Kwa hiyo mwaka huu hata wafanyabiashara lazima waanze kufikiria namna ya kujigroup, namna ya kufikiria nje ya pale walipokuwa wanapata kufikiria. Mfano, wafanyabiashara wengi wanafanya biashara na Watanzania, lakini kuna nchi ziko hapa Afrika Mashariki hazifikiwi na bidhaa au huduma kama tunavyofikiwa Tanzania. Sisi tunapata huduma kutoka Uturuki, China, Uingereza, Marekani, lakini kuna nchi hapa haziwezi kufikiwa na zile bidhaa, wao wanaagiza kupitia sisi. Kwa nini usi expand soko lako sasa hivi? Kwa hiyo this time inabidi kwanza tuangalie wa namna ya kufanya kitu kwa pamoja, aidha kufanya kununua shares, kushiriki na wenzako, kununua bonds na kadhalika. Cha pili, lazima uangalie kuextend mipaka ya biashara yako. Hicho ndo kinaweza kukuvusha mwaka huu.
Kwa extend mipaka ya biashara kuna maisha ni
Okay. Kila biashara inavyoanza kunakuwa kuna kitu ni continuation strategy. Ulivyoanza biashara yako ulijua itafika hatua fulani, itakuwa katika level fulani. Malengo yako yalikuwa ni yapi ya kuendeleza biashara yako? Hapa ndo biashara nyingi zinapokwama. Hakukuwa na kuwa na long term plan. Nikishauza Tanzania au Dar es Salaam na Arusha, then nitaelekea wapi? Sasa hapa inabidi ukae na wataalamu kwamba ujue extension plan yangu itakuwa vipi au continuation ya biashara yangu itakuwa vipi, mwendelezo wa biashara.
mwendelezo.
Nchi kama Kongo, Malawi, Zambia, zile hazina bandari, wanategemea bandari hapa. Labda Kongo Magharibi kule ndo utapata bandari, lakini sehemu kubwa ya Kongo ina bandari, inategemea hapa.
Bandari ya Dar es Salaam.
Na wale wote wanaohitaji kama sisi, wanahitaji vyakula, wanahitaji wa afya, wanahitaji wa mavazi na kila kitu.
Yeah.
Unapofanya mchakato wa kuextend biashara yako, ni unajiwekea nafasi kubwa wakati hichi kipindi cha uchumi unapokuwa mbovu, unaweza kufikia watu wengi kwa pamoja ambao wakakuchangia sumni sumni ikakuvusha hichi kipindi, na wakati uchumi kuja kwenye stable, wewe unakuwa on top time.
Ndio. Yeah.
Ndio maana kipindi cha uchumi mbovu kama mwaka huu ndio kipindi matajiri wanazaliwa wapya.
Kivipi?
Okay. Let's say sasa hivi makampuni yote duniani hisa zao zimeshuka, si ndio? Makampuni ya mavazi, technology, yote hisa zimeshuka. Mtu yeyote ambaye anaweza kuona future ni muda ambao sasa hivi anaweza kanunua hisa za kampuni kubwa kwa gharama ndogo sana. Lakini wengi tutahold fedha zetu kwa sababu tunataka tule, tuvae. Unaona sasa? Kwa hiyo swala la kufanikiwa au swala la kutoka kwenye uchumi mbovu,
Sasa unakuta ulichonacho ni chakula cha kununua hisa.
naomba nikuulize swali. Government bond za Tanzania hisa moja ni shilingi ngapi? Moja.
Sijafanyia utafiti lakini
Eti mtaalamu, ilikuwa moja shilingi ngapi? Hata ya mwaka jana tu sasa hivi. Haitazidi 500.
Gharama ni ndogo.
500,000.
Kama izidi 500, hauwezi kula 500 kwa siku kashiba. Lakini ukinunua hisa zako hizi ukaacha. Wakati uchumi unanyanyuka, wewe unakuja kuanza kula ile inaitwa dividend, eh?
Dividend.
Ni dividend ni sawa na mshahara ambao ufanye kazi. Sasa hivi kila mtu ana hiyo mashaka ulionayo kwamba mimi bana ndo ya kula bana, nitatoa nilale njaa. Ndio maana
Na kama unavyojua uchumi wa Tanzania kwa kiasi kikubwa inabidi atoke akatafute ndo anapata kitu cha kula.
ukipata 10,000 kwa siku, shilingi 500 mtaalamu inaweza kukupa 10 years win. Shilingi 500. Na uwekezaji hauanzagi milioni 100, naongea uongo. Unaanzaga shilingi 100, shilingi 10. Ndio maana share nyingi zinauzwa 200, 300, 100.
Shilingi 10 unawekeza nini kaka?
Sasa hiyo sio akili ya kutoka kwenye uchumi mbovu. Hakuna step utaanza kwa milioni 500. Shares zinauzwa shilingi 100 na unaweza kununua share 2, 3, 4. Sasa hivi wanaruhusu moja, I think 20.
Wanaruhusu, ya, wanaruhusu.
Moja. So assume kila wiki unanunua share moja ndani ya mwaka. Kila wiki ununua share moja ya 500 500. Kila wiki 500. Hakuna Mtanzania anashindwa kununua. Na katika kitu ambacho ni guarantee kupata ni government bonds. Kitu cha kwanza serikali inalipa madeni yake, inaanza kulipa government bond. Ni kwa hiyo ukinunua ni guarantee, mwaka ukiyeyuka wewe unakuwa umenunua share katika wiki hizi zilizoko moja moja kila wiki. Ina maana unaweza kuwa na share mpaka 300 400. So wakati mwaka unapinduka wa hali ngumu ya uchumi, ulijibana kile kidogo ukala, kile kidogo ukafanya matibabu, kile kidogo ukawekeza. So mwaka ukija kugeuka ndo tajiri mpya umezaliwa. Ndio umeona kipindi cha uchumi mbovu ndo matajiri wapya wanazaliwa.
Sasa hapo umezungumza kwa maana ya watu lakini hapa tunazungumza pia, tunaangalia pia hali ya uchumi wa nchi kwa ujumla wake kutokana na ripoti kueleza hali ngumu ya uchumi iliyopo duniani, na sisi Tanzania sio kisiwa, tunashirikiana na mataifa mengine kwa maana ya kibiashara, mikopo, misaada na kadhalika. Uchumi wa Tanzania tunatarajia nini sasa baada ya hiki ambacho amekisema IMF? Walter.
Kuna mambo ambayo tunayategemea. Kwanza tunategemea mabadiliko makubwa, na hasa ukizingatia sasa tuna gavana mpya. Tunategemea kuona kwamba tunaenda kuzipitia kwanza zile sera zetu za uchumi. Tuweza kuona kwamba ni mabadiliko gani ambayo tunaweza tukayafanya ili kuweza kuendana na hali jinsi ilivyo. Unajua unapokuwa unafanya mipango ya kiuchumi, maana yake unafanya makadirio, unafanya economic assumptions kwamba unategemea kwamba kwa baada ya miaka 5 au 10 tunategemea kama hali ikiwa hivi tutafikia hatua fulani. Sasa kama hali inabadilika, ni wakati wa kukaa tena kwenye meza na kuweza kuona kwamba ni wapi tufanye mabadiliko kwenye masuala haya.
Ndio.
Tuseme kwa mfano kwenye masuala ya mikopo, ni mabadiliko gani ambayo tunahitaji kufanya? Kwenye masuala ya mabenki yetu hapa ya ndani, ni mabadiliko gani yanahitajika kufanyika? Unakwenda kwenye masuala ya usimamizi wa mfumuko wa bei.
Ndio, ndio.
Tunaweza kuona kwamba wakati ule tunazungumzia wakati ule tunaimba sana 3.3 kwamba mfumuko wetu wa bei uko kwenye asilimia 3.3, lakini sasa tunazungumzia kwenye 4.9 na inawezekana kwamba imeshaongezeka zaidi.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba sasa ni wakati wa kuweza kukaa na kufanya marekebisho na kuweka usimamizi mzuri wa kuweza kuona kwamba mfumuko wetu wa bei hauwezi kwenda ukakua kwa kasi namna hiyo. Lakini pia lazima tuendelee kutengeneza utaratibu wa kuweza kuona kwamba ni namna gani ambavyo tunaweza tukatengeneza sana mapato ya ndani kuliko kutegemea sana misaada kutoka nje, kwa sababu ukiangalia hali ya kiuchumi hivi sasa, kila taifa linajaribu kuona kwamba ni namna gani wanaweza wakajinasua katika hii hali ambayo ipo hivi sasa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hivi sasa nchi Kwa mfano kwenye bajeti yetu tulikuwa tunategemea kwa asilimia kadhaa kuweza kuona kwamba tunapata misaada kutoka nje. Kwa hiyo ni wakati wa kuweza kuona kwamba hili la misaada kwa kiasi fulani linaweza lisifanikiwe. Kwa hiyo tukaweka utaratibu wa kuweza kuona kwamba kwenye kilimo tuone kwamba namna gani tunaweza kutoka kunufaika vya kutosha, kwenye madini, kwenye gesi, unaelewa, kwenye kila nyanja ambazo ni za kiuchumi, kuweza kuona sasa namna gani ambavyo tunaweza tukahakikisha kwamba tunapata mapato ya kutosha ili kuweza kuona kwamba tunakidhi yale mahitaji yetu ambayo tumejiwekea kwenye bajeti ya mwaka 2022/23.
Lakini Walter, ukisema hii ya kutegemea zaidi mapato ya ndani kuliko nje, huoni kwamba katika hali ambayo uchumi umeshuka na hali ya uzalishaji kwenye nchi sio ya kuridhisha? Kwa mfano tuna mifano ya bidhaa ambazo tuna upungufu, kwa maana ya kwa mfano alizeti ambayo wanatengeneza mafuta ya kupikia, ukizungumza bidhaa nyingine, sukari na kadhalika, tunaona kuna upungufu. Sasa katika hali hiyo ambayo kuna uzalishaji ambayo inasababisha pia kipato cha Watanzania kuwa sio kikubwa kwa kiasi hicho, tukitegemea sasa tutumie mathalan TRA kukusanya kwa kiasi kikubwa ndani kuliko kutegemea nje, huoni kwamba tutafifisha mzunguko wa fedha na kusababisha hali ikawa ngumu zaidi?
Kukusanya, good luck, hatumaanishi kwamba ni kwenda kukamata watu au kuwaongezea kodi. Kukusanya maana yake ni kwamba ni kuziba pamoja ile mianya mingi ambayo tunakuta kwamba serikali inapoteza kodi nyingi sana. Kwa sababu ukiangalia hata hivi sasa kuna namna ambavyo ukiangalia watu utoaji wao wa kodi ni kama vile hawafanyiwi tathmini za kutosha. Kwa hiyo unakuta kwamba serikali kuna mapato mengi sana wanayakosa kutokana na kwamba aidha taasisi ambayo inahusika katika usimamizi wa ukusanyaji wa mapato, tunazungumzia TRA, kuna ambao sio waaminifu, ambao unakuta mara nyingi wanachukua rushwa. Kwa hiyo Goodluck alitakiwa kutoa kodi ya milioni 100, lakini anakuta kwamba anatoa kodi ya milioni 12. Unaelewa? Kwa hiyo mambo kama hayo ndio ambayo yanapaswa kufanyiwa marekebisho. Hatumaanishi kwamba mkaongeze kodi kwa wafanyabiashara au kwa wafanyakazi.
Sawa sawa. Na
Lakini jambo lingine ambalo nalizungumza, unazungumzia kwa mfano, tunazungumzia kwa mfano, umezungumzia kwenye kilimo huko alizeti na kadhalika. Lakini nikwambie kwa mfano leo Marekani, nchi za Ulaya au nchi za Magharibi zinapata shida kwa sababu tu ya gesi pamoja na mafuta. Lakini sisi Tanzania Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na gesi. Sasa ni vizuri kuweza kuona kwamba na sisi namna gani tunautumia huo utajiri katika kuhakikisha kwamba tunaongeza mapato mengi zaidi kwenye nchi, kwa sababu sio nchi ukiangalia hapa Afrika Mashariki ni nchi ngapi ambazo zina gesi?
Chache.
Lakini sisi tuna gesi. Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuona kwamba hii gesi yani isiwe ni sehemu ya siasa, iwe ni sehemu ya kuweza kuisaidia nchi kuweza kupata mapato ya kutosha. Leo hii ukizungumza Tanzania, unazungumza ni taifa ambalo lina aina ya madini zaidi ya 19 yako hapa. Lakini sasa lazima ujiulize kwamba, lakini ukiangalia, ukitaja mataifa ya Afrika, ukataja soko la madini, utakuja kugundua Tanzania iko huku chini. Kwa hiyo ni wakati wa sisi kuweza kuona kwamba hizi rasilimali ambazo tumepewa kwa lengo la kutupatia utajiri, tuhakikishe kwamba tunazisimamia vya kutosha ili kuweza kuona kwamba Watanzania wanapata utajiri wao. Hilo ndilo kubwa ambalo tunaweza kulifanya.
Sawa sawa.
Na hilo nalifanyaje? Lazima urudi uweze kutengeneza sera, utengeneze mipango mizuri ya kuweza kuona namna gani ya kuweza kuratibu pamoja na kusimamia hizo rasilimali.
Umezungumza sana kuhusu sera za uchumi, kwa maana sera za uchumi, sera za fedha. Unaweza ukatupa mfano, kwa sababu sisi tunazo sera nyingi ambazo tunatekeleza hapa Tanzania ambazo zinagusa masuala ya uchumi. Kwa mfano tuna sera za fedha ambazo kimsingi kama ulivyotaja gavana mpya pia ana jukumu la kwenda kusimamia na kadhalika.
Yes.
Ni maeneo gani ama ni sehemu gani ambayo kwa mahususi unaweza kusema hapa panahitaji mabadiliko ya kisera?
Mabadiliko ya kisera yapo ambayo yanahitajika sehemu nyingi, hasa unajua uchumi ni mpana. Hata ukienda hospitali ni uchumi pia. Kwa hiyo mabadiliko yanahitajika. Kwa mfano kwenye angalia kwa mfano hivi sasa unazungumzia kwa mfano kwenye sekta ya kwa mfano ya kilimo. Unapozungumzia sekta ya kilimo unahitaji kuona kwamba Tanzania kwa kiasi fulani tunapata mabadiliko kutokana na sekta ya kilimo jinsi ilivyo. Lakini ukija kuangalia kwa mfano hivi sasa tunazungumzia kwa mfano, wewe ulikuwa ufahamu kwamba Tanzania au ulikuwa unajua kwamba Tanzania tunachukua unga wa ngano kutoka Urusi.
Wangapi ambao tulikuwa tunajua?
Fahamu.
Unaona, sasa hivi baada ya ile vita tukaanza kujua kumbe hata unga ambao tunatumia wa ngano unatoka Urusi. Lakini ukiangalia baadaye tunajua kuambia kwamba sio wote, lakini kwa asilimia kubwa.
Lakini sio wote. Kuna wengine wanatengeneza hapa na Bakhresa.
Ni Bakhresa, lakini ni kwamba kuna
Unazungumza kwa maana ya ngano, ile ngano yenyewe na ipo ambayo tunalima, lakini kipo kiwango ambacho tunaagiza kutoka nje, ndio.
yes, lakini ukiangalia kile kiwango ambacho kinalimwa, kile kiwango ambacho tunakilima bado ni kidogo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima tubadilishe. Kwa mfano sera ya kilimo lazima iendane na sera yetu ya kiuchumi, kwamba lazima tuhakikishe kwamba tunalima vya kutosha ili kuweza kukidhi mahitaji ya viwanda vyetu vya hapa ndani.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunapaswa kuviangalia kwa ujumla wake, uende kila sekta kwa kuangalia umuhimu wake na kuweza kuona kwamba ni kwa namna gani sekta hii inaweza ikalisha vya kutosha katika uchumi wa nchi. Uende kwenye madini, uende kwenye masuala ya nishati tunazungumzia kwa mfano kwenye gesi huko, uende kwenye kilimo, uende kwenye sekta mbalimbali zote kwa ujumla wake, uende kwenye sekta ya utalii. Ukija kuangalia kwa mfano kwenye ripoti ya CAG anakuambia kwamba sisi mifumo ambayo tunaitumia kwenye ukusanyaji wa mapato kwenye sekta ya utalii tunaambiwa kwamba tunatumia mfumo wa mwaka wa 98. Sasa unaweza kuona kwamba kama unatumia mfumo wa mwaka 98 katika karne hii ni kwa kiasi gani unapoteza mapato mengi. Kwa hiyo ni vizuri unarudi nyuma na kuweza kuona kwamba ni mabadiliko gani ambayo unaweza kuyafanya kwa lengo la kuweza kuhakikisha kwamba kila sekta inafanya vizuri.
Kwa hiyo kwa hoja hiyo kwa mahususi kabisa tuboreshe mifumo ya ukusanyaji wa mapato, sio?
Nilikuwa nataka kujazia kitu hapa.
Ndio, ndio. Jazia.
Mwanzo amesema kuhusu kuangalia uchumi wa ndani. Unajua kila serikali duniani ni kama taasisi, inakuwa ina mipango mingi na kila mpango unatumika kwa wakati fulani kulingana na situation fulani. Mfano sasa hivi kipindi cha uchumi mbovu, serikali inajua kabisa sasa hivi tuongeze nguvu hapa na hapa ili kujazilisha uchumi wetu ukae stable. Mfano, unaona reli, maboresho ya reli. Yote hii ni kuhakikisha movement ya vyakula, biashara ili ndani tuwe stable. Inapokuwa katika hali ya uchumi ngumu kama hii, ukiangalia mataifa mengine nayo yana struggle kujitunza.
Yeah.
Kwa hiyo inakuwa ni kama vile mtu mmoja mmoja, kila mtu anaficha cha kwake. Usipojiboresha wewe kama wewe, mwingine haongezi kitu kwako. Kwa hiyo serikali inapojua kwamba sasa hivi uchumi ni mbovu, wanaanza kuangalia tuongeze hapa uboreshaji hapa, tuboreshe hapa, tuzibe mwanya huu ili linalopatikana liweze kutosheleza nchi. Kwa hiyo utaona hata serikali sasa hivi ina execute mipango ambayo inaboresha movement za ndani kwa ndani ili kuboost uchumi wa nchi. Kwa hiyo before tujiangalie nje, ndio maana hata hapa navyosema watu kuwekeza katika hisa za kwetu, kushiriki kuwekeza katika uwekezaji wa ndani na kadhalika, ndio kitu pekee kinaweza kikatuvusha katika uchumi. Lakini kila mtu akiangalia kupeleka pesa nje, ni sawa unatoa hela mfukoni unakupa good luck. Kwa hiyo mimi nitalala njaa. That means wote inabidi tuangalie namna ya kuboresha nchini kwanza. Yeah.
Sawa sawa.
Na ndio maana unakuta kwamba hata wakati mwingine kwa mfano hivi sasa serikali inatengeneza zaidi mazingira rafiki ya kufanya wale wawekezaji wa ndani waendelee kuwekeza ndani, kwa sababu ikitokea kwamba hawa wawekezaji wakubwa wa ndani wakitoka nje, maana yake ni kwamba unaendelea kutengeneza mazingira magumu zaidi ya kiuchumi ya ndani hapa.
Yeah.
Kwa hiyo ndio unaweza kuona kwamba rais anajaribu kutengeneza, anajitahidi kwa kiasi kikubwa kuweza kuona kwamba anatengeneza mazingira rafiki ili wawekezaji walioko hapa waendelee kubakia na waendelee kuexpand zaidi.
Ndio, ndio.
Naam. Naam.
Na kingine ukitaka kuelewa kwamba nchi ina maono, yani kama nchi ni taasisi ambayo ina maono, uangalie katika sera za kisiasa, sera za miundombinu, sera zote ukiangalia mwaka huu zote zimekaa mezani. Siasa, umeona juzi kuna mkutano umefanyika, Mheshimiwa Rais karuhusu vyama vya siasa vingine kuendelea na, kwa nini? Yote ni kwa sababu ya kujiweka pamoja. Kipindi kigumu cha uchumi sio kipindi cha kuachana, wote mnashikana pamoja. Kimoja cha huyu, cha pili, cha tatu kinakuwa kitu kizima. Kwa hiyo hizi sera sisi tunazizungumza tu, Mtanzania mmoja mmoja aelewe, lakini nchi kama nchi ilishatazama na imeshaangalia wapi panavuja. Kuna malighafi zinatoka Tanzania zinakwenda nchi, zinalisha nchi nyingine na inaingiza pato kubwa sana kwenye zile nchi. Sasa kipindi hichi ndo kipindi ambacho serikali inaangalia nani ambaye yuko hapa nchini anaweza kuwekeza katika hili jambo lisiwe linakwenda nje. Kwa hiyo unaweza kushangaa hata kuna wawekezaji wa Tanzania ambao wako nchini wanakuwa proposed na serikali. Eh bana, good luck, njoo eka hapa, njoo eka hapa. Kwa hiyo tunavutana wenyewe kwa wenyewe ili kuhakikisha ndani kwanza kumekaa vizuri.
Haya yasipofanyika kutakuwa na athari kiasi gani kwa wananchi?
Haya serikali inayofanya. Ina maana sasa assume reli ya kati haina maboresho. So Kigoma akilima Mahindi yake au mtama wake au nani yake, hauwezi kumove ukafika Dar es Salaam. Na unajua Dar es Salaam ni kama vile mkoa ambao unategemea 75% unategemea kulishwa.
Kulishwa.
Mikoa mingi Tanzania ni mikoa ambayo ikijilisha inajilisha, lakini akibaki. Kwa hiyo tunategemeana tegemeana. Kwa hiyo serikali isipofanya, na maana kuna sehemu ambazo zitakuwa tegemezi zaidi kwa wengine na zitaleta madhara. Kwa hiyo lazima tu balance.
Unajua, niongeze pia hapo ni kwamba kwa hili ambalo limesemwa
Ndio.
na taasisi hii kubwa ya kifedha IMF, tusipoweka tahadhari na kuweza kuchukua hatua za haraka, maana yake ni kwamba inawezekana ile kasi yetu ya ukuaji wa uchumi ikashuka. Lakini pili, na kushuka kwa kasi ya uchumi maana yake ni kwamba tunaenda kuleta madhara kwenye maeneo mbalimbali. Maana yake ni kwamba sasa hivi fikiria Tanzania tunatoa elimu bure. Maana yake ni kwamba serikali ina hiyo gharama inabidi ingie. Lakini pia kumbuka, kwa mfano kwenye sekta ya kilimo wanahitaji vitu kama ruzuku kwenye pembejeo, kwenye kilimo, kwenye pembejeo pamoja na mbolea. Sasa kama serikali ikiwa haina fedha za kutosha, maana yake ni kwamba sekta hiyo inaweza isifanye vizuri. Isipofanya vizuri, maana yake ni kwamba viwango vya umaskini vya watu wa Tanzania vitaongezeka. Lakini pili ni kwamba kama hatutachukua maamuzi ya haraka, kuna uwezekano mkubwa tukawa na kundi kubwa la Watanzania ambao hawana ajira. Japokuwa sasa hivi ni bomu, lakini linaweza likawa ni bomu la nyuklia zaidi, kwa sababu Watanzania wengi hususan vijana hawatakuwa na ajira, lakini pia hawatakuwa na uwezo wa kuweza kujiajiri, kwa sababu issue sio tu kuajiriwa. Je, hata ule uwezo wa kujiajiri upo? Kwa sababu watu wanazungumzia tu kuambia kwamba vijana wajiajiri, vijana wajiajiri.
Na ukimwambia kijana jiajiri akasirika.
Kwa sababu akijiangalia ule uwezo wa kujiajiri unakuta kwamba haupo. Kwa hiyo kuna masuala kama hayo. Lakini pia kama hatutachukua hatua za haraka, inawezekana tusiwe na miradi mingine mikubwa sana ya kiuchumi kama miradi ambayo tulionayo sasa hivi, miradi ya kimkakati.
Ndiyo.
Kwa hiyo kama tunahitaji kuona kwamba tunataka baadaye tuwe na miradi mingine mikubwa kama hii ya bwawa la Mwalimu Nyerere, tuwe na mradi mkubwa kama wa SGR na kadhalika, basi ni kuweza kuhakikisha kwamba tunazichukua tahadhari za kutosha ili kuweza kuhakikisha kwamba katika kipindi hiki ambacho tunaambiwa kwamba hali ya kiuchumi ni mbaya, basi tuhakikishe kabisa kwamba tunachukua tahadhari hizo. Lakini kubwa zaidi, lazima tuhakikishe kabisa kwamba tunaendelea kutengeneza mazingira rafiki ya kufanya wawekezaji wengi kuendelea kuja kuwekeza hapa Tanzania.
Ndio.
Sasa hivi ukiangalia nchi za Ulaya, na hiyo ndio advantage ambayo tunaweza tukaichukua kwa hivi sasa. Wawekezaji wengi hawakimbili kwenda kuwekeza sana nchi za Ulaya hivi sasa kutokana na hali halisi jinsi ilivyo. Hasa kama ikitokea rais wa Urusi Bwana Putin hiyo tarehe 1 akafunga koki ile ya mafuta na gesi, akasema kwamba siwauzii tena. Kwa hiyo ndio unaona kwamba madhira ambayo wanafikiria. Kwa hiyo hivi sasa ni vizuri kuweza kuona kwamba tunahamasisha zaidi kundi kubwa la wafanyabiashara na wawekezaji kuweza kuja na kuwekeza hapa nchini.
Sawa sawia. Bwana Duka Huru sasa amegusa hapa vijana, na tukijaribu kuangalia
Nikajua utanirejea tu.
kwa idadi tuliyopo tuko milioni 61. Sasa ukipiga ile milioni 61 bwana, wastani unapata umri wa miaka 18 hapo, kwa maana kwamba wastani wa umri wa Watanzania ni vijana. Ukipiga wastani wa umri wa nchi nyingine kama vile Japani, wapi huko, unaweza kukuta ni umri wa makamo hapo kuelekea uzee.
Wazee
Lakini sisi tukipiga wastani ni vijana, kwa maana kwamba vijana nchi hii ni wengi zaidi. Na hapo vijana wanapambana na changamoto ya ukosefu wa ajira. Vijana wanaomaliza vyuo vikuu wanapambana kujiajiri, kutengeneza biashara zao kwa udogo na kuona namna ambavyo wanaweza kupanda na kufika juu. Hebu tuambie, katika hali kama hii vijana wanafanya nini kuweza kukabiliana na hali kama hiyo na kuweza kutimiza ndoto zao na kutengeneza kipato na kukabiliana na changamoto ya ukosefu wa ajira?
Wakati tunaingia hapa tulikuwa tuna ibaiba maneno hapa.
Ndio.
Tanzania vijana wetu wana elimu lakini hawana akili.
Kwani
Narudia ili lugha isiwe mbaya.
Fafanua, usije ukazua taharuki kaka.
Kwa sababu
Maana na sisi ni vijana, unajua tuko hapa.
Na wewe ni kijana.
Na mimi kijana, wakati tunamaliza shule tunaambiwaga tuandike mkakati.
Ndio.
Tunauwakilisha mbele ya wenzetu wote.
Ule mkakati tukishaandika tukimaliza tunauficha tunaondoka. Ule mkakati ni kwamba wanakuuliza, je, ukienda sasa hivi mtaani utaweza kufanya kipi? Tunaandika kwenye maandishi mazuri sana. Kwa hiyo tunaonyesha elimu yetu nzuri. Lakini unapokuja mtaani unakuta kuna gap kubwa sana ambalo unaweza ukalifeel. Sisi tunaogopa kutumia akili zetu kufanyia kazi yale. Kwa sentence yangu,
Kwa akili tunazo lakini hatuzitumii. Au hatuna.
elimu tunayo. Ile akili hatujapata.
Sasa unamaanisha nini? Maana unatuchanganya unajua.
Akili ni
Labda utupe tafsiri ya akili.
haya. Unaona, kuona fursa ni kuweza kubaini matatizo. Kama sasa hivi hali ya uchumi, vijana wengi wana advantage ya technology. Unajua kizazi hichi sisi ni milenia, sisi wa 80 80, sisi milenia. Hawa sasa hivi ni generation Z, kitu kama hicho. Unajua hawa wamezaliwa na teknolojia, wana mitandao, wanaweza kutengeneza, kufanya coding, wakatengeneza app ambazo zinasaidia muuzaji, saidia mfanyabiashara, saidia mtu afanye uchukuzi na kadhalika. Vijana wa sasa hivi hawazishughulishi akili zao kuona matatizo ambayo yapo na wakatengenezea solution.
Lakini hilo jambo unalolizungumza umelifanyia utafiti?
Mimi ni mwalimu wa biashara, nafundisha biashara ndani ya mwaka 6 sasa. Nimetengeneza biashara kubwa sana Tanzania, ikiwemo moja Fred Uchabei. Wale ni vijana ambao mimi mwenyewe nimefanya mentorship kwao. Wale wameangalia tatizo liko kwamba watu wengi hawana fedha kukimu gharama za nguo, lakini wanataka nguo standard. Yeye ameangalia fursa akatengeneza ile pale. Yule ni kijana mmoja wapo ambaye hakutumia elimu, katumia akili yake. Sijui tumeelewana sasa?
Mimi bado sijakuelewa.
Huwa wanasema kwamba nachofahamu wanasema kwamba akili ni ile kwamba tuseme mfano mzuri kwamba ukichukua elimu ulionayo hivi sasa ukaondoa kile ulichofundishwa darasani, ukaondoa kile ambacho umepewa training na kila kitu, ukiondoa vyote hivyo, sasa kile kinachobakia ndio akili.
Yes, asante. Lugha yangu labda ilipishana, hiyo ndio imaanisha.
Na ndio maana wanakuambia, ndio maana hata kwenye baadhi ya maeneo mbalimbali huwa wanasema kwamba tumia akili na
Kwa hiyo hiyo tunayo au hatuna?
Yes.
maarifa.
Lakini mimi mtazamo wangu naona labda akili watu wanazo, lakini kuzitumia ndo inakuwa changamoto. Lakini kusema hawana, kwa sababu mimi naamini na ndivyo ilivyo kwamba kila mtu anapoumbwa anapewa akili na utashi. Sasa mazingira unayoishi, vitu unavyofundishwa na nini ndio vitakavyokuwezesha wewe kuitumia ile akili. Lakini siamini kama kusema
Unaposema una, sio kwamba huna huna, ni Kiswahili cha huitumii.
Aha, hapo sawa. Labda kwenye Kiswahili hapo sasa tuwekane sawa.
Kwamba kwa sababu kuitumia akili, mfano kama
Ndio. Sasa hapo tunaweza tukaendelea. Mimi hapo nishakuelewa.
basi na hisi naye mtazamaji akaelewa.
Naam kabisa.
Napozungumza vijana sasa hivi wana advantage kubwa kufanikiwa kuliko vijana wa makamo, kwa sababu wao wana advantage ya technology.
Ndio.
Ujue, ngoja nikwambie kitu, mfumo wa taxi mtandao ni vijana wamebuni.
Ndio.
Mfumo wa nyumba za mtandao Airbnb ni vijana wamebuni. Mfumo wa vyakula vya mtandao, unaagiza vyakula mtandao, ni vijana wamebuni. Mfumo wa yote ni vijana wamebuni. Vijana wetu wa Tanzania wataweza kubuni kipi? Kwa sababu usiniambie coding elimu inayotoka Tanzania na coding ya China na coding ya tofauti, hapana.
Ndio.
Zote zinatumia zote zinafanya coding katika mfumo mmoja.
Ndio.
Sisi tunakwama wapi? Sasa ili mwaka huu watu waweze kujiajiri kwa kasi zaidi, hapo ulipo wewe, hapo ulipo kuna changamoto ipi? Yaani hapo ulipo, uko mkoani, uko Dar es Salaam, uko shuleni, uko wapi, kuna changamoto ipi? Ile changamoto, kwa sababu umepewa elimu, tumia na akili yako, angalia fursa ambayo unaweza kuifanya. Sasa hivi kuna mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tumia mitandao ya kijamii, uza idea yako. Mimi napenda sasa hivi naona kuna vijana wako mtandaoni, anafundisha tu watu kupika na analipwa hela. Mwingine hauzi nguo, anakuelekeza tu, ukitaka kwenda Kariakoo kununua nguo fulani, nguo fulani, nguo fulani, nguo sehemu fulani, wanamlipa kwa information. Wengine wanafungua account za YouTube, wanazisajili, wao wanachofanya wanafundisha kilimo. Mkoa fulani nalima mahindi vizuri, nafanya mahindi vizuri. Umeona? Hizi ni advantage ambazo sisi tuliozaliwa 80 80 tungezipata, wasingetukuta leo hapa. Kwa sababu sisi hatukuzikuta, sisi zimetufuata mwaka 2000 na ndio hizi teknolojia zimekuja 2010, 2011. YouTube imeanza 2004, 2000 na ngapi? Tanzania imeshika kasi 2009, 2010. Facebook, Instagram zote zimechelewa, lakini wao wamezaliwa ziko active.
Nguo mbona umesikia zoea 80 80 ukashtuka. Kwani wewe?
Hii generation wote sisi tuko sehemu millennia sisi.
Sisi wakongwe.
Mwili usikudanganye.
Sisi wakongwe.
Naam, Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hivi vijana inabidi waangalie. Si, mimi ninakuaga na waambia hata kama umeajiriwa mahali unapewa 100,000, 200,000, 300,000, una muda wa masaa 2 ambao unaweza kujifunza kutengeneza kitu kinaitwa passive income. Passive income ni sehemu mojawapo ya kujazia kile kiwango unachokipata. Na passive income ziko nyingi. Kuna mitandao sasa hivi inanunua tafsiri ya, kwa sababu kuna mitandao inauza vitu vyao dunia nzima. Kuna nchi ambazo wameshindwa kutafsiri lugha yao, wanataka watu watafsiri. Ingia kule, nenda katafsiri, na wanalipa $5 mpaka 10 kwa lisali moja. Sasa ukiwa na masaa yako 4, $10 mara umeingiza pesa rahisi tukiwa nyumbani kwako. Watu wananunua internet bundle sasa hivi, anakaa online for like 2-3 hours ana scroll. Which is ndo kizazi hicho tunachokizungumza miaka 18 mpaka 24. Hao ndo wako busy sana mtandaoni. So this time ungetumia mitandao, wangeanza kuangalia matatizo yaliyoko sehemu, wakilisha hizi taarifa. Kuna taarifa sasa hivi, kuna maeneo hatufiki, lakini yeye ana smartphone, uchukue ile taarifa, tuwasilishe ile taarifa pale. Kesho kesho kutwa nyie mtaona useful information. Tuambie bana, sikiliza, kaa hapo hapo, wewe tutumie taarifa, hakikisha umezihakikisha, pitia taratibu hii, taratibu hii, taratibu hii, tutumie sisi tutakupata kipato. Lakini wote tuko busy mtandaoni. Na ndio maana serikali kuna wakati inaweka sera ngumu za mitandao, kwa sababu wanaoongoza katika kuharibu matumizi mitandao ni hao hao kizazi hicho hicho. Leo watanikasirikia nimewasema vibaya, hawana akili yani leo.
Sawa sawa.
Lakini ili tu waelewe, wazitumie akili zao. Degree ushapewa, unaongeza na
Sawa sawa.
Unajua ni kwamba hata ndio maana tunasema hata mara nyingi kwamba mifumo yetu ya elimu lazima itizamwe upya. Iwaandae, iweke ukaribu kati ya huyu mwanafunzi na mazingira anayotoka au anayoishi. Kwa sababu ukiangalia hata hapo wakati tunaangalia hapa wakati wa taarifa ya habari, umeona kila kijana pale anataka kuwa rais.
Yeah.
Hakuna hata mmoja anasema anataka kuwa bilionea au anataka kuwa mfanyabiashara
Au engineer,
Au mkulima mkubwa.
au mkulima. Anasahau kwamba hata kule bungeni kuna watu wa darasa la 7, hakuna walioenda form 1.
daktari.
Yani sio ndoto, ni mindset.
Lakini ndo ndoto yake sasa, anataka kuwa rais.
Kwa sababu nakumbuka hata sisi tulivyokuwa darasani, unaambiwa unataka kuwa nani?
Yeah.
Huwezi kusema nataka kuwa mkulima.
Huwezi. Lazima utasema daktari,
Sasa ni kwa sababu tumeubrand
Kwa nini
unataka
ukulima.
inakuwa hivi?
kuwa mwalimu.
Tena naomba ili hii hapa naomba nisisitize kabisa, kama kuna mtu wa wizara anayesikiliza, ili kitu cha msingi sana.
Ndio.
Watoto wanaposoma wakiwa wadogo vile, muonyeshe ndoto nyingi, sio rahisi na udaktari na urubani.
Yeah.
Mara rais ni mmoja tu namtaka.
Bwana we. Kwa hiyo ukionyeshwa option nyingi, siku akimaliza shule akija mtaani anakumbuka zile option. Ila yule ukimtoa mtaani sasa hivi anajua ni urais na udaktari na nishaukosa. Anakuwa nani? Conductor.
Good luck ataka kuwa padri.
Na kuna kazi nyingine wanafunzi baadaye zaidi ndo wanakuja kujua kumbe kuna kazi hii.
Yeah. Kwa hiyo ilitakiwa sasa hivi anavyosema tu waonyeshwe mazingira.
Lakini wewe ni mtaalamu wa branding, namna ambavyo tuna brand pia, kwa mfano kilimo chetu tumekitengeneza.
Yeah.
Mtu anasema sisi ni watoto wa wakulima, yani kana kwamba yani kuwa mtoto wa mkulima ni hali duni, yani ukulima yani unatukuliwa katika hali ambayo unaizungumziaje hiyo?
Sasa katika branding hapo tulifeli kwenye branding. Hakuna mtu tajiri duniani kama mkulima. Mkulima hana season. Sasa hivi ile uchumi hatutakula.
Tutakula.
Mkulima hana season. Sasa kama Tanzania ni nchi ya wakulima, ni nchi tajiri. Sema tumebrand vibaya, tukaitengeneza ikawa cheap brand. Kwa hiyo mtu anahisi ukulima ni maskini. Lakini ukulima ni utajiri. Kwa hiyo tunaposema mimi mtoto wa mkulima, it means mimi ni mtoto wa tajiri. Sisi ni kwamba tu hatujaonyeshwa tunakorukia. Yaani kama tunaruka mto, upande wa pili hatujaonyeshwa. Kwa hiyo kila mtu anahisi upande wa pili ni urahisi, nitakuwa rubani, akiwaza sana mcheza mpira.
Daktari ndio.
Yaani hapo ndo amewaza sana. Lakini kuna opportunity nyingi, kuna utangazaji, alafu kuna sijui dereva, alafu sijui kuna unesi, kuna options nyingi.
Nyingi sana.
Vipi kuhusiana na ile hali mzazi pengine akisikia ndoto hizi za mtoto wake, yeye mwenyewe anamwambia huko hamna hela, vitu kama hivyo. Unadhani ni kwa vipi sasa vina kandamiza hizi ndoto?
Unajua mlezi wa mtoto kukua, 70% ni mwalimu. Yaani mzazi halisi wa mtoto ni mwalimu. Na ndio maana wewe unakumbuka zile tabia za mwalimu wako wa chemistry, wa physics, wa hesabu zaidi kuliko za mzazi wako. Kwa sababu ulikuwa unaspend naye masaa 8 mpaka 10 kwa siku. Wengine wanasoma hadi tuition masaa 12. Lakini mzazi wako utafika nyumbani utaona naye masaa 2 ataenda kulala.
Ndio.
Kwa hiyo anayeweza kummenta mtoto vizuri ni mwalimu.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana wizara za elimu na taasisi za elimu Tanzania ziwe zinachukua practical au kuchukua walimu kuwepa mazingira Halisi, wapate experience.
Ndio.
Mfano, ya zamani kuna ile sera za kuchukua wabunge wanaenda nje ya nchi. Unakumbuka kipindi kile waenda, sasa ilitakiwa walimu wetu wachukuliwe waone mazingira halisi. Mimi mwalimu nakumbuka mwalimu alionifundisha primary, juzi nimepita tena katika shule nimemuona. Yule sekondari nimepita pale pale nimemuona. Headmaster akamishwa shule, mwalimu wa chuo yuko pale pale. Unafikiri atakuwa na experience gani? Mwalimu anayenifundisha biashara shuleni, yeye hajawahi kuanza biashara hata ya kuuza pipi. Atanifundisha biashara gani? Na yule yule ananifundisha biashara mimi alionifundisha, mimi nikashindwa kuanzisha biashara yangu. Leo anamfundisha mtoto wangu aliozaliwa, atamfundisha biashara gani? Kwa hiyo ingetakiwa kuna mazingira vivid. Yule mwalimu anasema ukianza biashara bwana, hakikisha kuna 20% iko mahali, afu kuna 2% iko mahali. Kwa kuna mfumo wa AAA ambao mfumo anakufundisha kitu halisi. Lakini walimu wetu wanafundisha kulingana na kitabu kilivyosema na kuelekeza.
Mambo ya kufikirika.
Ndio maana
Wana lecture.
Wakati mwingine ukipata kazi unaambiwa hayo ya shule yaache kwanza.
Na ndio maana kazi zote duniani ukija hata ukiwa na elimu yako kubwa, tutakwambia weka vyeti kule, kaa hapa na
Ujifunze.
Tunataka matokeo, mfanye.
Hilda. Kaa na Hilda jifunze. That means kuna shida kwenye elimu kama alivyosema mtaalamu mwanzo, inabidi tuangalie upya.
Ndio. Na hilo limeonekana, ndio maana tunapambana sasa hivi kufanya mabadiliko kwenye mitaala yetu ya elimu.
Kabisa, kabisa. Na pia kubalika na walimu wetu kama anavyosema, wapewe experience hiyo.
Mabadiliko, unajua kuna wakati mwingine ukisema badilisha mitaala, sijui watu wanakimbilia kwenda kupaka yale madarasa rangi, wanakimbilia kubadilisha ubao na vitu vingine kama hivyo. Unajua lazima tufike hatua tutoe elimu ambayo ni practical zaidi.
Ndio, ndio.
Kuliko kukaa tu na kulecture wale watoto ukiwaambia hivi. Wakati mwingine mtoto atajiuliza asema huyu anasema tu.
Yeah.
Unajua anasema huyu anasema tu lakini hajui haya mambo jinsi yalivyo.
Yalivyo.
Kwa hiyo ni vizuri kuona kwamba kuna wakati mwingine ukikaa unaumia kwa sababu lakini unafanya nini?
Ndio, ndio.
Ukiangalia ni kwamba kuna nchi kwa mfano jirani hapa, yani wametake advantage ya wakulima wa Tanzania moja kwa moja, wao ndo wamekuwa matajiri sasa. Yani parachichi linatoka Mbeya lakini halijulikani kama limetoka Mbeya, hapo Njombe, lakini utaambiwa limetoka nchi fulani.
Njombe.
Unaona, lakini nimekuja kugundua hata hivi karibuni nilivyokuwa nimeenda hiki kipindi cha sikukuu, unakaa na watu wanakuambia kila nakokutajia ni watu wa kutoka nchi jirani tu hapo.
Ndio.
Wanakuambia kwamba hawa bwana wanakuja wananunua parachichi hapa kwa shilingi kuanzia 800 mpaka 1000. Lakini wewe ukichunguza kwenye soko kwenyewe kule unaambiwa parachichi linauzwa mpaka shilingi 10,000. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huyu anapata kazi kubwa, analiandaa shamba, analilima, analiangalia, yani analipa wafanyakazi, wakati mwingine na yeye na watoto wake wanalima huko shambani, lakini faida ya kile ambacho anakifanyia kazi hakipati. Anakipata mtu mmoja tu ambaye ameamua, ana ule uthubutu wa kusema kwamba mimi nina uwezo wa kulitafuta soko kule Belgium la maparachichi, hivyo nitakwenda Tanzania nitachukua maparachichi nitayapeleka Belgium. Sasa lazima tuwaandae Watanzania ambao wana uthubutu wa kusema kwamba nina uwezo wa kutoka hapa nikaenda kufanya biashara Belgium, nina uwezo wa kuwasiliana na watu Uingereza, Marekani na nikawasafirishia parachichi.
Ndio.
Unajua sasa hivi dunia imebadilika. Kama alivyosema kwamba teknolojia yani unaweza ukawa, mimi wakati mwingine nafanya uchambuzi na Sky News au nafanya uchambuzi na CNN.
Nyumbani.
Lakini niko Tanzania, siko Marekani.
Yeah. Ndio.
Kwa hiyo ifike hatua ya kwamba sisi tunaweza kutumia vizuri teknolojia tulionayo katika kuweza kuona kwamba tunafanya mambo makubwa nje ya hapa Tanzania.
Ndio.
Tusifikirie tu kutengeneza app ambazo zinazunguka tu hapa Kinondoni, hapa Mwananyamala.
Ndio maana kuna watu wametutengenezea huko hizo ambazo
Sasa hapa amerudi pale kwenye ile
Yes. Sasa sisi tufikirie kuona kwamba tunakwenda mbele zaidi. Yaani soko inawezekana kwa mfano sasa hivi duniani huko nchi nyingi sasa hivi ziko kwenye shida ya chakula.
Kwa hiyo ukitengeneza shati kama hilo usiwaze tu kuuza Mwananyamala.
Usiwaze kuuza Mwananyamala tu hapo au Sinza au sijui wapi. No.
pale mwanzo nilisema continuation ya biashara.
Ndio.
Yeah.
Sisi wafanyabiashara wa Tanzania tunawaza Arusha, Moshi, Mwanza.
Yeah.
Lakini teknolojia ukiweka mtandaoni, Congo, Rwanda, Malawi, South Africa. Do you know South Africa wananunua bidhaa nyingi Tanzania?
Nyingi sana.
Handbags, mitumba wananunua hapa. Kwa sababu pale South Africa kuna sera zimewekwa pale za branding. Huwezi ukakuta pale Gucci ya mtumba. Wanataka original. Kwa hiyo ukitaka ya mtumba wananunua. Lakini Mtanzania amekaa hapa hajaona hiyo fursa na mtandao kuna mruhusu kurusha. Kwa hiyo anavyosema tuanze kuangalia, mimi nafanya masomo na wafanyabiashara wanauza vyakula nje.
Katika kitu nimekuta akijakaa sawa tena, bora niseme hamna mtu anayewasaidia kuhusu packaging. Kitu cha kufanya biashara kimataifa, kuna kitu kinaitwa International Packaging Standard. Ile standard sisi Tanzania kuna wafanyabiashara wenzetu wanajaribu kufanya kile kitu lakini hawafiki vile viwango. Kwa unakuta akienda kule papai linalouzwa labda kule labda dola 15 dola ngapi, yeye anauza mpaka dola 7-5 kwa sababu haja qualify ile standard ya kimataifa. Sasa hapa ndo inabidi watu watumie elimu mbadala, so ile ya certificate ya shule tena. Kaa angalia international standard ile ya packaging iko vipi, alafu tumie ile degree yako, muadvise huyo mfanyabiashara, mwambie paki katika mtindo huu, katika seal hii tuma. Wengine wanatengeneza lishe zile, unaona lishe ni nzuri lakini packaging inafeli. Kwa hiyo hapa sasa hivi Watanzania tuangalie, kama unafanya biashara focus kwenye kuextend mipaka. Fanya research, na siku hizi research haigharimu bwana. Unaposti mtandaoni, unaweka sponsored Congo, unaangalia reaction ya watu wangapi, wameuliza wangapi, watana tayari research tayari. Yaani siku
Siku hizi kinachotokea ni kwamba wakati mwingine tunajilimit.
Yeah.
Yaani mtu ana biashara yake, anaingiza kwenye mtandao, anaulizwa unataka iende viral kiasi gani? Yaani
Achagua ipi?
Anachagua eneo gani?
anasema hapa. Yaani anakwambia Tanzania. Unaona? Na wakati wewe ukiingia kwenye mtandao unakutana na bidhaa za Kenya, unaingia na bidhaa za Marekani,
Marekani,
Ndio.
unaingia na bidhaa sijui za wapi. Lakini wewe kwa nini unajichagulia tu hapa?
Yeah.
Yaani wewe huwezi kuamini kwamba hiki ambacho unakiuza kinaweza kikapendwa kule South Korea. Huwezi ukaamini kwamba hiki kinaweza kikapendwa kule Japani. Kwa hiyo tusijilimit na swala la kupeleka hiyo bidhaa huko Japani au wapi sio swala lako.
Kabisa.
Wako watu huko wenye makampuni yao ambao ndo kazi yao ya kusafirisha na kupeleka
Sawa kabisa, kabisa kabisa. Ndio.
Na watu wanalipia
huko. Kwa hiyo tusijilimit.
Nakushukuru sana.
usafirishaji.
Lakini jambo lingine ambalo la mwisho sasa ni wasi viongozi wetu sasa kuzungumza lugha ya kuweza kuwasaidia Watanzania kuweza kujikwamua katika hali ambayo tuliopo ya kiuchumi hivi sasa.
La mwisho sasa.
Tuwasaidie Watanzania kwa sababu matajiri huwa nao wanaandaliwa.
Kabisa.
Yaani unahitaji kuwa na matajiri lazima uwaandae. Na unawaandaje? Kwamba lazima uwaonyeshe zile fursa ambazo zipo ili wao waweze kuzichangamkia. Unaweza ukaona kwamba Goodluck ana uwezo fulani kwenye masuala ya kilimo. Lakini kuna watu wanakuja nje, wanakuja wanazichukua hizo fursa wanazifanya. Kwa nini usimwite Goodluck ukamwambia bwana kuna 1 2 3 4 5, embu fanya. Na sisi serikali tuko nyuma yako kukupush kwenye hili. Kwa hiyo nadhani serikali ikifanya hivyo basi tutakuwa na uwezo mkubwa wa kuweza kuwa na matajiri wengi hapo baadaye.
Nakushukuru
Kabisa.
sana Walter. Asante sana pia Duka Huru, kwa sababu kwa kweli mjadala huu umekuwa mzuri na muda ungeturuhusu tungeweza kuendelea, lakini muda umetutupa mkono.
Pamoja na hali ngumu ya kiuchumi, lakini usiache lile jambo.
Unazungumzia kuhusiana na kupeleka bidhaa Japani. Hii kiatu hii nafikiri hata ukipeleka Japani inaweza ikapata soko.
Inakwenda kabisa, inakwenda vizuri kabisa.
Asante sana Walter.
Kuna viwanda vyetu tunavyo hapa vya kanga vya nini, zinaweza zikaenda huko.
Kabisa kabisa kabisa.
Zinakwenda.
Asante sana kaka, na karibuni tena wakati mwingine, na kila la heri pia.
Asante sana.
Naam, tunakomea hapo na tulikuwa tuna mjadala hapa, na kama ambavyo umeshuhudia kuhusiana na hali ya uchumi ambayo inatarajiwa kuwa mbaya kwa kadiri ambavyo Shirika la Fedha Ulimwenguni wametabiri kutokana na viashiria mbalimbali ambavyo wamevitoa vya kiuchumi, na muhimu pia ni kuweza kujipanga kuona kwamba mwaka huu 2023 unaweka vipi mambo yako vizuri ili basi uweze kupunguza athari kama sio kuziondoa kabisa zile athari ambazo zimezungumzwa zinaweza kujitokeza. Tunakomea hapo kwenye mjadala huu, lakini matangazo haya yangali yanaendelea mpaka saa 4 kamili asubuhi. Usiondoke.